Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu ya Mnyasa Media uweze kusubscribe ili kuweza kupata updates ya taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa hapa Mnyasa Media. Habari ambazo zimetufikia ni kwamba Chama cha Mapinduzi yani CCM kimeweza kumteua katibu mkuu mpya wa chama hicho ambapo kimemteua Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Dr. Emmanuel Nchimbi amewahi kuwa balozi nchini Misri, vile vile amewahi kuwa balozi nchini Brazil. Vile vile Dr. Emmanuel Nchimbi amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kueleze jambo jingine ambalo pengine hujalifahamu kuhusu Dr. Emmanuel John Nchimbi. Dr. Emmanuel Nchimbi bwana, Rais Jakaya Kikwete aliwahi kumteua kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo. Hii ilikuwa Januari 2006. Alidumu kwenye wizara hiyo hadi Oktoba 2006 alipohamishiwa kwenye wizara ya kazi, ajira na vijana. Hapa pia alikuwa naibu waziri tangu Oktoba 2006 hadi Februari 2008. Kisha akawa Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa ambako pia alikuwa naibu waziri hadi Novemba 10. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 Dr. Nchimbi alijitosa tena jimbo la Songea mjini. Kampeni za 2010 zilimnyima usingizi pamoja na kuwa chama chake kilikuwa kimechukua asilimia 90 ya vijiji, vitongoji na mitaa mwaka 2009. Kama kawaida alipambana tena na Mbogoro wa Chadema na kumshinda kwa mara ya pili, japo safari hii Dr. Emmanuel Nchimbi alipoteza takriban ushindi wa asilimia 10 ukilinganisha na mwaka 2005 katika uchaguzi huo ambapo alipata asilimia 59 dhidi ya asilimia 39 za huyu mpinzani wake. Upandaji wa vyeo vya Dr. Emmanuel Nchimbi uliendelea. Rais Kikwete alimpa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo akiwa waziri kamili. Alidumu hapo hadi Mei 2012 alipohamishiwa Wizara ya Mambo ya Ndani kabla ya kujiuzuru Disemba 2013. Kwa uchache mtazamaji wa Mnyasa Media, nimeweza kukuletea makala hii fupi kuhusiana na Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye sasa tunavyozungumza ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maoni yako unafikiri Dr. Emmanuel Nchimbi anaweza kusimama imara kuhakikisha kwamba anakijenga Chama cha Mapinduzi vile ambavyo wanachama wengi sana wa Chama cha Mapinduzi inawezekana watategemea ujio wake kama Dr. Emmanuel Nchimbi kama katibu mkuu wa chama hicho kuweza kusimama imara na kuweza kukisimamisha tena chama hicho chini ya utawala wa katibu mkuu mpya huyu ambaye yeye mwenyewe Dr. Emmanuel Nchimbi. Usisite kutoa maoni yako hapa hapa Mnyasa Media kama Dr. Emmanuel Nchimbi anaweza akawa suluhu ya kumweza kusimamisha Chama cha Mapinduzi kama ambavyo wanachama wengi wanavyofurahia kila kona kutangazwa jina lake na kupitishwa kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Mnyasa Media uweze kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi katika channel yetu hii ya Mnyasa Media hapa hapa katika mtandao wa YouTube. Vile vile tunapatikana katika mtandao wa Facebook kwa jina la Mnyasa Media, vile vile katika mtandao wa Instagram kwa jina la Mnyasa Media. Vile vile tunapatikana katika mtandao wa TikTok kwa jina la @MnyasaMedia41. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kushukuru sana kuwa nasi na uendelee kuwa nasi na ubaki nasi hapa hapa Mnyasa Media. Asante, siku njema.